Ujumbe wa mfanyabiashara na mjasiriamali kutokea jiji la Dar es Salaam Fred Vunjabei kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao ameuchapisha anasema, mjinga huheshimiwa ili kuepusha makelele, lakini kwa mwerevu ni rahisi kubadili upumbavu kuwa mbolea. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameandika hivyo mshikaji wetu wa kuitwa Fred Vunjabei. By the way, huu ni mjumbe wa mjasiriamali unakuja ikiwa ni siku chache zikiwa zimepita tangu msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Baba Levo, Baba Levo kama kawaida, kuchapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akimtuhumu Fred Vunjabei kumdhalilisha kutokana na kipawa cha fedha ambacho yeye mwisho wa siku alikuwa amebarikiwa. So, huu ni ujumbe ambao baadhi ya mashabiki wameupigia mstari kama sehemu ya kijembe kwenda kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Clayton Chipando maarufu kama Baba Levo pamoja na timu yake ya karibu zaidi ambayo inaonekana kumsupport katika eneo la kuweza kumpiga vijembe mfanyabiashara na mjasiriamali Fred Vunjabei. Licha kuwa siku kadhaa zimepita ambako Baba Levo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na kwenye press conference alizungumza akasema kwamba moja kati ya sababu ambayo ilisababisha yeye kutofautiana na Fred Vunjabei ni dharau katika baadhi ya mambo, dharau kwenye misingi ya kazi. Even though Baba Levo anasema kwamba kulikuwa kuna kazi ambayo walikuwa wamekubaliana malipo na baada ya hapo enda wakafanya ile kazi, lakini ikawa ni tofauti zaidi baada ya Fred Vunjabei kumkabidhi simu mwanamke mmoja ambaye Baba Levo alimtaja ni mtangazaji kutokea kituo cha Clouds TV na Clouds Media kwa ujumla kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Na Baba Levo anasema alijibiwa vibaya sana na huyo mdada. Kitendo cha yeye kujibiwa vibaya kilimkasirisha na akafikia hadi hatua ya kuweza kutaka kuirejesha na kuomba kuirejesha ile thamani yake katika mazingira ambayo alikuwa ameyachapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Alithibitisha hilo Baba Levo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwenye press conference yake, na alipoulizwa kuhusiana na changamoto ya utofauti wake yeye pamoja na Fred Vunjabei ambaye ni mfanyabiashara mkubwa na mjasiriamali kutokea Bongo Bongo hapa hapa nyumbani Tanzania. Sasa mashabiki wanaopigia mstari huu ujumbe wa Fred Vunjabei ukiwa ni kama jibu la Fred Vunjabei kwenda kwa Baba Levo, ikiwa ni siku chache baada ya Baba Levo kuzungumza maneno ya kashfa kwa zaidi ya mara moja kwenda kwa mshikaji ambaye ni Fred Vunjabei. Choka DJ anasema naona hiyo captioning ungeiandika kwa English ndio ingesomeka vizuri kwa sisi watoto wa Sinza. Ameandika hivyo kwenye Instagram account yake kwenye mazingira ambayo ameendelea kuyapigania. Wanasema tajiri siku zote hasemwi vibaya, au tajiri hatishwi, au tajiri huwa hazungumzwi katika mazingira ya ubaya. Wanasema mjinga kasaidiwa naye kawa bosi, yani ujumbe ameupata. Yes, comment zimekuwa ni nyingi sana na mashabiki wanaelekeza kwamba huu ni ujumbe ambao Fred Vunjabei anaweza akawa ameuandika kwa lengo la kumpiga kijembe Baba Levo, licha ya siku kadhaa nyuma kuzungumza mambo mabaya sana kuhusiana na yeye kama Fred Vunjabei, licha ya kwamba Fred hajadhihirisha na hajasema moja kwa moja kama ule ni ujumbe ambao unaonekana kuweza kwenda kwa Baba Levo, lakini lugha ya picha tu inaweza ikawa inaongea kitu kikubwa sana katika mazingira ambayo yameonekana kuzungumzwa hapa na mazingira ambayo Baba Levo alikuwa anajaribu kuweza kuyapigia mstari kwenye kiwango kimoja ama kingine. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana kusikitishwa sana na movement ya Baba Levo, na yeye anasema akiwa kama mtu wa Kigoma mwenzake anaonekana kwamba kusikitishwa sana na namna ambavyo Baba Levo amekuwa akiwa anakea baadhi ya mambo, na kitendo cha kufikia hadi hatua ya kuweza kuzinguana na tajiri kama Fred Vunjabei ni kuikosesha heshima kwa kiwango fulani. Wanasema watu wa Kigoma ambao wametajwa kuwa na ukarimu wa kiwango cha hela yote. Sasa baada ya hiyo posti ambayo ameposti Vunjabei kwenye Instagram account yake, Mwijaku ameichukua na kuiscreenshot then akaenda akaipost kwenye Instagram account yake na akaandika kwa lugha ya Kiingereza. Anasema, no matter the level of your kindness and generosity you can never satisfy anasema an ungrateful person like him. Yeah, Senior DC Big Boss, najiandaa na safari ya Mbeya hapa. Yes, inawezekana kabisa, unajua licha ya ukarimu wowote ambao wewe unakuwa unaufikiria, yani unaona, umeona, yani ukarimu wowote ambao unaufikiria au sikubadili wa ujinga ambao wa mtu fulani ambao anakuwa nao.
Kwa sababu kama ni mbolea mwisho wa siku ishakolea, hauwezi kulazimisha kuweza kuibadilisha. Yes, ujumbe ambao umeibua headlines nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wanasema kama ni ujumbe ambao unaelekeza kwenda kwa Baba Levo. Hakuna update response kutokea kwa official Baba Levo. Na wewe tafsiri yako ni nini kwenye hiki ambacho kinaonekana kumhusisha Baba Levo, Clayton ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea Bongoland, ambaye sasa hivi akihudumu pia kama mtangazaji wa kipindi cha Mgahawani kutokea Wasafi FM Dar es Salaam. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.